Tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2023. Jina langu ni Mahmoud Bin Zubeir na hii show inaitwa Sports AM. Na katika awamu ya kwanza leo, bila maelezo mengi, nikwambie tu ni mwendelezo wa kile ambacho tulikianza last week. Nilikuwa na beki kitasa, beki kisiki, beki ambaye alikuwa hapitiki, beki ambaye alikuwa hayuko tayari kupitwa kwa namna yoyote, beki ambaye wakati mwingine ilikuwa ana ile staili ya kwamba heri ya lawama kuliko hasara, bora ukate kiatu apewe adhabu ya kadi kuliko ni wewe uende. Beki ambaye alikuwa yuko radhi wakati mwingine kimoja kiende kati ya mchezaji au mpira. Kama wewe unaamua kupita basi mpira niachie, ila kama unataka mpira upite wewe baki na mimi. Si mwingine ni Kassongo Athuman Mgaya, mwamba huyu hapo. Bwana, habari za asubuhi hii ya leo?
Salama kabisa.
Bwana, nilikukumbuka mshikaji wangu.
Ndio.
Hebu kwanza niambie kitu kimoja. Siku hizi vijana wana msemo wao wa beki mwaga maji.
Ndio.
Au sio bwana? Maji maana yake ile mipira ile ya juu ya kwenda kutumbukia kwenye eneo la age pale watu waweze kutafuta namna ya kufunga Lakini ni cross tu maridadi, cross za kiufundi.
Cross ile juu nani 18 ya nani opponent ya.
Kuna cross za aina tofauti. Kila mabeki wa wakati wenu mlikuwa mna aina zenu na umaarufu wenu wa aina ya cross za kupiga. Kuna cross ulikuwa unapiga wewe, kuna cross unapiga Rashid Abdalla, alikuwa anapiga Deo Mkuki, lakini kipindi kile nafikiri mtu ambaye watu walikuwa wanasema wakati wenu Minziro alikuwa na zile banana chop zake zile.
Leo Mkuki Twa Hamidu. Ndio.
Watu walikuwa wanamjua anavyo zile banana chop zile na namna hiyo.
Sawa sawa.
Na washambuliaji wakati mara nyingi hupenda mabeki mafundi wa kupiga mipira ya pembeni.
Ya cross.
Swali langu la msingi katika mabeki wa sasa hivi wanaocheza ligi ya Tanzania, aidha awe ni mgeni ama ni mzawa, beki yupi anakuvutia kwa kupiga mipira yake kutokea pembeni?
Mi siwezi kuwa mnafiki sana. Najua Kapombe bado ananivutia kutokana na cross zake anazopiga, nazipiga vizuri inavyotakiwa, kwa sababu huwa mara nyingi namwangalia sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tukivifanya wakati ule, yeye anafanyia sana kazi sasa hivi. Mpaka najiuliza, huyu jamaa alifuata nyayo au inakuwaje? Lakini nadhani anajifunza kwa muda mwingi. Alafu unajua mtu ukiwa unataka jambo, ukiwa serious nalo utafanikiwa tu. Kwa hiyo Kapombe namuona amefanikiwa kwenye hilo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tulizungumza hapa last week kwa muhtasari, tuambia kwamba ni mzaliwa wa Tanga na umesoma pale shule ya msingi Gofu Juu, na umecheza Umishumta, ingawa kuniambia Umishumta umecheza mpaka ngazi ipi?
Nimecheza mpaka ngazi ya nani? Ya
Ya taifa?
taifa. Tulikuja, ilikuwa nafikiri Arusha.
Mashindano ya taifa mlifanya wapi? Arusha. Na kubwa sana yalikuwa. Unaweza kunikumbusha baadhi ya wachezaji ambao ulikutana nao kwenye yale mashindano? Si lazima waliwawe kanda yenu, lakini walitoka kanda nyingine. Alafu baadaye na wao ukaja kukutana nao katika Premier League. Watu wanakumbukana.
Yaani mimi namkumbuka sana, alikuwa Francis Mkalo ndo
Naye toka Tanga hivi Fula Mwikalo.
alitoka Tanga, Fula Mkalo.
Yule jamaa alizua balaa sana yule.
Sasa kuna baadhi ya wengine ambao walibahatika kuwepo lakini hawakubahatika kucheza Premier.
Kama nani yule?
Wengi tu, wachezaji wengi walikuwa hawajabahatika kucheza Premier ambao walikuwa wanaweza mpira lakini sema bahati walikuwa hawana bahati.
Okay. Na tunaona historia yako kwamba ulivyosoma pale shule ya msingi Gofu Juu, baadaye ukahamia shule ya msingi Masuguru ya Muheza ukiwa darasa la 4 ambako ulimaliza darasa la 7.
Ndio.
Haukutuambia sababu za kuhama kutoka Gofu kuja Muheza?
Sababu ilikuwa ni mzee alihamia Muheza.
Kikazi ama makazi tu?
Yani makazi yake alihamishia Muheza.
Kwa nini alikimbia mjini Tanga akaenda kijijini?
Kwa hiyo
Au
hiyo hakuweza kutuambia, ila tu kwamba yeye alianza kuhamia kule, sisi tukabaki na mama Tanga mjini.
alikuwa analima?
Kule alikuwa na nani mashamba yake, kwa hiyo alianza kuhamia yeye kule.
Okay. Alikwenda kusimamia.
Baadaye ndio tukaweza kuondoka wote tukaenda Muheza.
Sawa sawa. Na pale Masuguru pale ulicheza pia Umiseta, Umishumta.
Nilicheza.
Na ulipokwenda Hegongo Sekondari Umiseta ulicheza? Ya taifa uligusa?
Taifa tuligusa kwa 80 ngapi?
Mwaka gani ulicheza ya taifa?
83, 84, kitu kama hicho.
Ilifanyika mkoa gani?
Ilikuwa kwanza ilianzia nani? Pale pale Tanga, alafu tukahamia nadhani si Tabora, sijui Shinyanga, nani kati ya Mikoa kama hiyo sikosei ilifanyika.
Okay. Na huko unawakumbuka ambao walikuwa nao baadaye na wenyewe wakacheza ligi kubwa?
Aise, ni miaka mingi. Yaani wa ligi kubwa kipindi kile unajua ni wachache sana wanaobahatika kwenda kwenye ligi kubwa.
Miaka mingi. Mhm.
Wapo ambao wengine walibahatika, wengine hawakubahatika. Kwa hivyo yani
Sawa. Kwa nini ulishia kidato cha tatu?
unajua mazingira,
Mm.
maisha, si unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi nijiingize kwanza kwenye mambo ya nani, ya utafutaji.
Utafutaji. Mhm. Sawa sawa.
Utafutaji, kwa hiyo mambo ya mpira tena tukasitisha mambo ya shule.
Na pale Muheza timu zipi ulicheza pale?
Mweza pale, unajua Mweza wakati ule hapakuwa na timu nyingi.
Mm.
Ilikuwa sana sana ni Mweza Shooting, ilikuwepo timu moja inaitwa TRM kwa pale Mweza mjini.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa zile timu zilikuwa na vijana ambao tulikuwa wakina sisi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna wale ambao walitangulia wakubwa zetu.
Mm.
Sasa sisi tulikuwa kama timu B.
Mm.
Kwa maana kwamba ni tunaanza sisi kufanya mazoezi, baadaye inakuja timu ya wakubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulichezea katika hizo timu mpaka tukaja kusajiliwa. Kwa hiyo hakukuwa na timu nyingi sana kipindi hicho.
Mhm. Sawa sawa. Na ikawaje sasa ukahamia Dar es Salaam?
Nilihamia Dar kwa sababu ilikuwa ni story ndefu.
Ndio tutakuijua hiyo. Mm.
Story bwana ilikuwa ndefu kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunacheza mechi za ligi daraja la pili.
Mm.
Kanda, kati ya kanda au ligi daraja kanda nadhani.
Mm.
Sasa timu yetu ilibahatika kupita. Mechi zikapangiwa kituo cha Korogwe.
Mm.
Sasa pale Korogwe ilikuwa mechi tunacheza Mweza Shooting, sikosei, na timu ya Nyota, kitu kama hicho.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kulitokea ugomvi mmoja mkubwa sana. Kama unakumbuka timu ya Mweza Shooting walipiga refa.
Mm. Mm.
Baadaye kuna baadhi ya wapenzi nadhani walichana sare ya nani ya askari.
Ya askari.
Wakati ule ndio Mrema yuko waziri wa mambo ya ndani.
Waziri wa mambo ya ndani. Mm.
Kwa hiyo ile issue ilivyomfikia ikabidi sasa watu wote wale wahusika wakamatwe.
Mm.
Mimi nilibahatika lakini sikukamatwa.
Kwa nini?
Walikuwa wanawahitaji wale ambao wamefanya kile kitendo.
Mm.
Sasa mimi sikuwa nimefanya kile kitendo, kwa hiyo wale wa point wale
Watu walijuaje kama hujafanya wakati Muheza Shooting ndo mlifanya hivyo?
unajua pale palikuwepo na watu uwanjani. Alafu toka mwanzo wa nani kile kitendo kinatokea, ina maana watu wote waliona kwamba ni mtu gani kaanzisha hii mambo mpaka inatokea vurugu hizi.
Mm. Mm.
Kwa waka pointi wote wakakamata kamatwa.
Mm.
Kwa wakaekwa ndani. Alikuwepo Sembuyagi, Kaburu, kama Kaburu mtoto mmoja mzee Sembua na Mweza pale.
Kaburu yupi? Mhm. Nifikiri Kaburu rafiki yangu Abdalla Selemani.
Makaburu sio walikuwepo wengi tu kwa sababu ya weupe wao.
Walikuwa wengi weupe.
Ndugu yake kama unakumbuka Abdalla Sembwana, kama utamkumbuka.
Mm.
Kwa hiyo yule Sembuyagi, Ali Mtambo na mkwangu mmoja anaitwa Junior, wote wakaekwa ndani.
Mm. Mhm.
Hata umeshaondoka mmerudi zangu Mweza.
Aha.
Kwa hiyo baada ya pale hivyo na kesi kesi, mara watu wanaenda kwenye kesi wanarudi, wanaenda wanarudi. Nikaona mpira wenyewe huku tena, basi bora niondoke zangu moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo nikaondoka mazima.
Mm.
Naona nilipoondoka mazima ndivyo nikasema sasa mpira wa Tanga basi.
Okay.
Tukawa nimeishia hapo.
Na ulifikia Magomeni Makuti ama ilikuwaje?
Kota.
Kota. Kwa hiyo Makuti Ranger ndio ilikuwa timu yako ya kwanza bwana. Mhm.
Makuti Ranger.
Na kutoka Makuti Ranger ukaenda Majilindi.
Majilindi. Na kule wakati huo ndio nimemkuta nani kocha ni Salum Madadi kule.
Okay. Salum Madadi.
Ndio alikuwa kocha wetu.
Mhm. Kwa kule Majilindi kule na kwenyewe mambo yalikuwaje? Ulicheza muda gani kule?
Kule nimecheza wakati ule ni ligi ilikuwa na hata miezi mitatu ilikuwa haifiki.
Mm.
Ligi mpaka kuisha, ilikuwa daraja la pili.
Mm.
Na hao walikuwa ni wapinzani sana wa Kariakoo Lindi.
Kariakoo Lindi. Kulikuwa na timu moja pale nani Lindi pale ndio. Kariakoo Lindi. Ndio alikuwa sana wapinzani wao na nani na timu ya maji.
Maji.
Kwa hiyo tumefika kule, mimi nilikuwa yani sina namba maalum. Sababu nilipofika kule nilienda kama namba 6. Lakini kutokana na mazingira ya kule ikabidi sasa mimi nichezeshwe namba 8, namba 10, mara mechi zingine namba 9. Mechi zingine namba 11.
Winga kushoto.
Nategemea na mwalimu ananipangaje siku hiyo. Kwa hiyo nilikuwa sina namba maalum kule. Kwa hiyo nikawa nacheza namba zote karibia.
Ikawaje ukarudi Dar es Salaam?
Nilirudi kipindi kile baada ya ile ligi kumalizika.
Ndio ukaenda
Ligi ilivyomalizika sasa kule unajua Lindi miaka hiyo ilikuwa sio mchezo. Kwa sababu ukipita na hii barabara hapa nani ya hapa katikati na Ngurukuru hapa kipindi hicho ilikuwa ni kuvuka kwanza mpaka utoke ng'ambo unatumia muda.
Nangurukuru.
Kwa hiyo sasa tulivyoona vile kwamba kule sasa hakukaliki, na unajua mikoani wakati huo kama unakumbuka miaka ile ukifanya kosa yote serikalini unapelekwa Lindi. Inakuwa kama ni adhabu. Ilikuwa kama ni adhabu.
Kassongo bwana.
Kwa hiyo sasa kule si ndio alikuwa uhamisho ule yani, ukifanya vurugu nani ofisi ukifanya vibaya yani adhabu yako unapelekwa Lindi.
Sababu kufanya kazi Lindi. Uhamisho Marehemu Julius. Mikoa migumu migumu ilikuwa napelekwa.
Migumu migumu. Sasa kule Lindi kipindi kile ligi ilipomalizika tukaona huko hakuwezi kukalika tena. Sasa kulikuwa na mashindano ya maji, Maji Day ilikuwa inafanyika Dodoma. Ndio tukaondoka sasa, tukaja zetu da tukazunguka tukaenda zetu hadi Dodoma. Kwa hiyo tumeenda Dodoma kule mashindano yamefanyika mpaka yamemalizika, tukawa tumechukua nafasi ya pili. Sasa ni lazima turudi Dar makao makuu waje kuidhinishiwa hela ndio tuanze safari kutoka hapa kwenda tena Lindi. Na wakati huo sasa inabidi tuzungukie Songea. Tusipitie huko kwa sababu barabara haipitiki. Kwa hiyo ibidi tuzungukie. Sasa nikakaa nikafikiria nikasema huko Lindi sirudi. Yale mazingira ya kule nikasema huko sirudi.
Kwa hiyo ndo ukaenda ukacheza Red Army, Messina, sasa Magomeni Kota.
Nikarudi. Hiyo ilikuwa timu, hizo zilikuwa timu zangu kabla hapo. Kama vile za Ndondo yani. Ikitokea mashindano lazima mkacheze. Sasa ile ya kule kwa sababu walinikutia katika hizo timu zangu hizo.
Aha.
Wakanichukua tukaenda kule. Tumefika kule.
Ikaripotiwa kwa Bukoba kwa ajili ya kujiunga na wakati walikuwa ni RTC Kagera au si ndio sasa hivi Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Ulikwenda kule kwa wito wa Kagera Sugar ama nani alikuita?
Pale aliniita bro.
Marehemu Isa Athmani.
Aliniita.
Na ulivyokwenda kule alikukabidhi kwa uongozi wa timu.
Alinikabidhi na akasema basi ngoja afanye mazoezi kwa sababu sasa hivi timu imeshasajiliwa.
Kocha alikuwa nani wakati wa Kagera?
Kocha kipindi kile.
Magram.
Ngoja. Sijui kuivaa sijui.
Viva. Sio Mansuri Magram.
Nzuri hapana.
80 na ngapi ilikuwa?
86 ile ilikuwa.
86 sio, alikuwa shaondoka, sharudi mjini Magram.
Kwani Guivaa bwana.
Powe Viva marehemu.
Nadhani sikosei ndio yeye.
Okay, yeye mtazamo wake ulikuwaje juu yako marehemu Guivaha?
Plani ilikuwa unajua kipindi kile unachukuliwa katika timu wanakuangalia kwamba je, vipi atamudu kucheza huyu. Kwa hiyo mimi nilivyokaa pale wakawa kama wananiandaa kwa mwakani. Sababu nilikuta tayari timu imeshasajiliwa kwanza na inashiriki ligi. Kwa hiyo na mimi nimeenda katikati. Sasa baada ya kuona kwamba huyu ni mchezaji mzuri, wakasema tu abaki mwakani ili aweze kufanya nini, kusajiliwa. Kwa hiyo ndio kilichosababisha nibaki kule.
Sawa sawa.
Lakini baada ya muda tena nilichomoka.
Kwa nini ulikimbia?
Nilikimbia baada ya bro kuondoka kwa sababu mimi nilienda kwa sababu yake. Umeona eh?
Yeye alisajiliwa Yanga.
Sasa kufika kule yeye anataka kuondoka kurudi huku, mimi kaniacha kule. Sasa kule mimi sina mwenyeji. Tulikuwepo labda akina marehemu akina nani Kicho Chilema ndio ambaye tulikuwa tunakaa naye nyumba moja. Kicho Chilemba, Atanas Michael na wengine wengine wakina nani, Atanas Michael na nani huyu nani alikuwaga mbunge nani?
Mwakatika alikuwa bunge Mwamoto.
Mwamoto.
Venus.
Kuna kina Godi Mwiga.
Ndio tulikuwa tunakaa nao nyumba moja. Kwa hivyo sasa wenzangu wale wakisafiri, mimi nakuwa nabaki peke yangu sana pale. Unajua Bukoba kipindi hicho sio kama sasa hivi.
Kwani sasa hivi ikoje?
Sasa hivi kumechangamka kidogo, mji umebadilika. Lakini
Umeenda mara mwisho lini?
muda mrefu sijaenda, lakini kwa sasa hivi nadhani patakuwa pamebadilika.
Unadhani umebadilika?
Kwa sababu wakati ule wa ligi tunaenda kwenye ligi ilikuwa angalau kulikuwa pamebadilika, lakini sasa hivi nadhani patakuwa pamebadilika zaidi, pamoja na kwamba sijakwenda muda mrefu.
Wakati mnacheza Simba kwenye ligi mnakwenda kule pamebadilika. Kuna mechi moja mlikwenda kule mkapigana sana. Mlipigwa afu mkapigana mkaenda mkadai mzigo wenu.
Nani amesema?
Mimi nimeuliza. Kwani hujui?
Inaonekana inaonekana
Kwani hujui? Kassongo Athuman Mgaya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wallahi.
mimi sikumbuki. Mimi sikumbuki.
Na umefunga.
Bwana, mimi sikumbuki.
Bwana umefunga wewe.
Nimefunga kweli lakini sikumbuki.
Sasa kama umefunga, sasa saumu yako usiipitishe vizuri shekhe wangu.
Sijajua.
Mkana mkawatandika, yani mzigo mmechukua alafu kutoa mtoi, mtatoa mtoi.
Sheikh Mtiambu tuache.
Tuache nini sasa?
Tuendelee na mengine. Tutapatishana dhambi.
Wala watu mnapambana kweli kweli. Kwa mwaka gani ile?
Wewe acha tu. Ilikuwa mwaka 90 ngapi? 94 sijui 94.
Sio
94 au 93.
93 ile. Ile bado kabuka mbichi mbichi, kabuka anawapeleka tunapita pita.
Kabuka. Ile mechi katufunga, si katufungia mbali. Goli kwa mbali.
Tutafika huko baadaye, bado tuko nyuma. Sawa. Hapa tunazungumzia ulivyokuwa Kagera, nani Kagera. Ukaondoka ukarudi mjini. Ulivyorudi mjini kuna kipindi ukaonekana kwenye mashindano ya Shimiyu na CRDB.
Ndio.
Ulikuwa unahangaika sana, unapambana manake. Si ndio? Ulicheza timu gani kwenye Shimiyu? CRDB nafikiri. CRDB maana ndio kwa kina Joseph Fungo, kina Shua Boy.
CRDB. Lakini Shua Boy alikuwa ashaondoka. Sijui kipindi hiyo ndio alikuwa Kenya sijui.
Alikuwa na Kenya brief akarudi.
Nenda kule Kenya.
Shua Boy mpaka na ameondoka Yanga alikuwa CRDB.
Sasa wakati mimi nipo pale, Shua alikuwa ameshaondoka.
Alikuwa ashaondoka, yuko Kenya kwa 86, amerudi 87.
Kwa hiyo kipindi kile kwa hiyo wakati huo alikuwepo nani huyu? Joseph Fungo, John Makerere, alafu alikuwepo Chazi Mgodo na no.
We mdogo mdogo lakini.
Chazi Mgodo.
Wewe ulikuwa mdogo sana.
Mimi nilikuwa junkie, ila nilikuwa naweza mpira.
Unaweza ndio. Kwa kuweza mimi sibishi, sinakumbuka. Unajua wewe hadi Yanga unakumbuka ulikwenda kufanya mazoezi bwana.
Pani Afrika bwana.
Yanga.
Bwana wewe, Pani Afrika bwana.
Kassongo bwana, wewe umefika Jangwani
Pani Afrika. Pani Afrika ndio nilifanya mazoezi.
Pani Afrika.
Jangwani pale mimi nilikuwa nakwenda kwa sababu ya bro tu, namfuata bro.
Ulikuwa mazoezi kwa ufanye.
Mazoezi sijafanya pale.
Lakini uko unaingia tu unapiga Bwana mimi nakumbuka kuna siku wewe umefanya mazoezi pale Jangwani.
Naingia napiga story. Yanga. Labda ilikuwa mechi hiyo.
Mechi. Mlikuja hatimaye mkacheza pale. Hapo sawa. Sawa.
Lakini sio mazoezi kama mazoezi.
Okay. Sawa. Baada ya Shimiwi ndo ukaenda Sigara.
Baada ya Shimiwi ya. Kwa sababu
Nani alikupa Sigara, nani walikupataje? Ulikuwa bado bwana mdogo na Sigara ilikuwa ni timu fulani hivi ya kitemeke temeke, ilikuwa kama ina wenyewe fulani hivi.
Yani ya nani watoto wa mjini.
Ulifikaje fikaje pale?
Yani unajua pale Quarters Magomeni tulikuwa tunakaa na Julius Makatika. Makatika na bro walikuwa washikaji.
Damdam.
Sasa wakati mimi nachezea pale Messina na Red Army, Juli akaona da, huyu dogo anaweza, ngoja tumchukue. Ndio akaenda kuongea na Magramu, akaniambia basi mwambie aje mazoezini. Nikaanza kwenda mazoezini, tukawa tunafanya wote mazoezi pale. Kwa mpaka nakumbuka safari ya kwanza mimi ilikuwa tumeenda nani? Tumeenda huku nini kufungua uwanja wa nani wa Nelson Mandela. Umeona? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza na mimi nikapata safari. Nikachukuliwa nikaenda huko. Kwa hiyo tumeenda kule nani Sumbawanga. Wakacheza mechi, lakini mimi sikuwa nimevaa, hata kuvaa sikuvaa. Sababu bado nilikuwa mdogo. Umeona, nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nilichofurahia ni kwamba kwa mara ya kwanza nimesafiri na timu ya mpira. Alafu timu ambayo ilikuwa imeenda kupanda daraja. Ilipanda daraja kipindi hicho. Kwa hiyo akaalikwa kule kwenda kufungua nini uwanja wa Nelson Mandela. Kwa hiyo tumeenda kufungua ule uwanja. Pamoja na kwamba sikucheza, lakini nilikuwa na enjoy kwa sababu nimeenda na mabrother zangu.
ambao wao kidogo wamenitangulia. Kina Maskati Subea, kina Makatikao.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilienjoy kwa sababu ndio mara ya kwanza ni mdogo kusafiri na timu kubwa.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tumetoka kule.
Na Sigara kama unakumbuka uliingiwa na umri gani pale?
Si nilikuwa na miaka 10 na ngapi sio? Kati ya 17, 18 au 19.
Kwa mdogo sana, na 18 ulikuwa hujafika.
Nilikuwa mdogo. Nilikuwa sijafika eh?
Kwa mdogo.
Nilikuwa mdogo.
Kwa
Sema nilikuwa na mwili tu.
sababu wewe umezaliwa mwaka 66. Kwa hiyo 66 mpaka 76 miaka 10. Mpaka 86 miaka 20.
20.
Na wewe uliingia 80 na ngapi pale?
Sigara 89.
89. Kwa miaka 23.
89, 90.
Average. Sema wakati huo hapo sio miaka ya pasipoti hiyo, hiyo miaka real hiyo.
Hiyo ya unani ya ukweli. Lakini wakati ule unajua tulikuwa tudanganyi sana.
Mdanganyi sana. Hiyo kwa mdanganya danganya kidogo.
Kuhusiana masuala ya nini nini? Hayo yalikuja baadaye.
Sawa. Kocha gani alikupokea Sigara pale?
Kocha alikuwepo kipindi kile Mansuri Magram.
Ndio alikupokea. Na wakati huo tayari ushaanza kucheza beki ya kulia ama ulikuwa bado midfield?
Hapana. Pale nimeingia Sigara mimi nacheza namba 8.
Namba 8. Nataka kujua namna ambavyo ulitoka kucheza namba 8 mpaka namba 2. Ilikuwa wapi, lini, katika mazingira gani?
Ligi ilipoanza ya mwaka 90 ile, namba 2 wakati ule alikuwa anacheza Maarufu Yasini.
Maarufu Yasini.
Na yeye ndio alikuwa captain wa timu. Lakini mimi nashukuru Mungu toka nimeingia Sigara pale, mechi ya kwanza tu naanza, mimi nilipewa substitute. Lakini substitute hiyo haikuwa kama namba 2. Ilikuwa kama midfield. Sasa kwa sababu midfield pale palikuwa pametimia.
Pametimia. Walikuwa kina nani na nani tukumbushe?
Ilikuwa kina Maskat Subea, Marehemu Ladislaus Shawa, Rashidi Manga, kuna mmoja Gregor Rwanda, unajua wote masini hao na wote wanaweza.
Egri Rwanda. Wanaweza.
Kwa hiyo mimi nikawa kama ni mdogo wao ambao yani time wote naweza kuna nini kuchukua nafasi ile. Kwa hiyo ndio niliwakuta. Kwa hiyo sasa hata nikiwa nimekaa sabu ni kwamba pia nashukuru kwa sababu kipindi kile unajua timu ina wachezaji kweli kweli, mpaka wewe unaweza kuvalishwa jezi ukawa substitute. Sio mchezo. Na wewe pia ulikuwa unaweza. Kwa hiyo ndio hao niliwakuta. Kwa hiyo mechi ya kwanza ya ligi ilikuwa Sigara wanacheza na Sigara wamecheza na Tukuyu.
Hapa kule Mbeya.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Uhuru pale. Basi tumecheza mechi ile mpaka imemalizika. Sasa nani akawa ameumia nyonga maarufu.
Maarufu. Wakati wa mchezo.
Wakati wa mchezo.
Kipindi cha kwanza cha pili.
Alimaliza mechi lakini aliumia.
Mechi ilisha lakini akawa ameumia nyonga.
Akawa ameumia. Sasa wiki linaokuja lile, maana mechi wakati ule silikuwa Jumamosi kwa Jumamosi.
Jumamosi kwa Jumamosi.
Wiki ile unakuja Jumamosi inayofuata tunacheza mechi na Majimaji. Majimaji wameenea.
Majimaji najua kina Celestin Kindembuka kipindi hicho.
Basi. Sasa asubuhi mwalimu huwa mara nyingi kwenye saa 4 wakati tuko pale TCC pale.
Magram.
Kule juu kule anatuita.
Waga nakaga juu kwenye ngazi kule.
Katuita wote kama hivi tumeingia. Yeye anapanga listi yake kabisa. Yaani wewe ukienda kupumzika huko na jezi zako unazo. Ukitoka huko uvae kabisa. Basi. Asubuhi ile akataja listi, akasema sasa hivi namba 2 kuna mtu nataka nimchezeshe. Lakini sijui kama ataweza. Watu unajua Sigara ilivyokuwa huni. Kana muuliza ticha, mtaje ni nani huyo ticha? Ni nani huyo? Kaambia huyo mtoto wa Kitanga. Atakacheze namba 2 leo. Utaweza? Kaambia ticha nitaweza.
Na kwa uliona utaweza ama ulisema mimi ndaenda kukomaa?
Kiubishi. Maana yake ningesema kwamba nitajaribu. Angeelewa huyu atakosea alafu atasema nilikuwa najaribu.
Nilikuwa najaribu.
Utaweza? Kama wewe nitaweza. Na wakati ule unajua watu tulikuwa tunapenda sana kucheza. Hakuna sifa nyingine. Yaani unaonekana tu umecheza timu fulani. Cha maana hakuna labda kuna hela nyingi sana. Ila uonekane tu umecheza ndio sifa. Basi nikapangwa. Sasa kule ninakocheza. Huku kuna Sikinde. Hapa kuna Mchunga.
Mchunga Bakari Mandela. Rest in peace.
Wakati huo ndo Mandela.
Wote mama.
Da. Kasema hapa shughuli ipo.
Sijacheza hata siku hii namba 2 ndo mara ya kwanza, alafu sasa Premier.
Moja ndo mara ya kwanza. Mlikuwa hapa Dar es Salaam lakini.
Dar es Salaam pale nani Taifa pale. Kaona huu mtihani. Kama katika kaniambia, je, wewe unacheza katikati pale unakabana na watu wengi, je kwa huku mtu mmoja unapata shida gani? Ikaniingia kidogo akili ngana poa. Nitamudu. Basi aliniamsha katikati ndo pagumu kuliko Kwa hiyo kweli ikawa imenisaidia ile.
Alikuamsha katikati ndo pagumu, unakaba watu wengi huku mtu mmoja.
Nikacheza vizuri kwa kweli. Sasa kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naweza sana kwenda mambo ya miguu miguu kidogo mepesi mepesi nilikuwa na mudu.
Ulikuwa unaweza kutembea mwenyewe, ufundi upo, unatia maji ndani.
Ndio beki wa kwanza kama nakumbuka, ukimwacha marehemu RP, nikafuatia nadhani mimi. Kwa maana nini nina uwezo wa kufanya nini?
Wa kutembea.
Basi mechi ile ya kwanza nikacheza vizuri kabisa, tukamaliza. Sasa kwa sababu nilikuwa najua nimemshikia mtu, kwa sababu mwenyewe ni kapteni atarudi, basi siwezi kuamini, yani tokea mechi hiyo sikukata mechi moja nje.
Anarudi. Ilikuwaje? Maarufu ilikuwaje sasa mustakabali wake?
Maarufu alisema dogo kishaweza tena, mimi sina sababu ya kucheza.
Kwa kana kabenchi tu.
Hataki kabisa kucheza. Yes, nani wakina Maarufu ndio kama wenye timu. Kwa hiyo anaamua huyu acheze huyu asicheze, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo aliposema bwana mwache endelee kucheza huyu.
Dogo shawi. Watu walikuwa wana roho mbaya.
Hawana roho mbaya, watu wanapenda yani.
Sio siku hizi senior kwenye timu akiingia mdogo akicheza wasema kaloga.
Shida kweli. Sisi tulikuwa tunaletana wachezaji ujue. Kwa mfano Hassan Matani.
Nakumbuka.
Mimi waliniuliza wale Sigara, kuna mchezaji gani mwingine kule Tanga tunaweza kumpata?
Kwenu.
Nikampointia Hassan Matani.
Ndio.
Kaja hapa Hassan Matani akakaa kwangu. Umenielewa? Wakati unakaa Magomeni Mkumi. Basi nikamchukua nikampeleka Sigara pale na akasajiliwa na akacheza mpira mpaka akaja na Simba.
Sawa sawa.
Tofauti na sasa hivi.
Okay, baada ya kazi nzuri katika huo msimu ndo ukaitwa na timu ya taifa. Mwalimu gani alikuja timu ya taifa kama unakumbuka?
Alikuwepo Mzirai, Sile Said Mzirai marehemu.
Okay, Mungu apumzike kwa amani. Hapana shaka kuitwa kwako Taifa Stars ndo kulifungua na yeye milango kusajiliwa Simba.
Naam.
Na Simba nataka kujua namna ambavyo Simba walikufuata kukushawishi wa kusajili ili hiyo namna ilikuwa.
Unajua kilivyotokea? Mimi wala nilikuwa sijui kama wao wenyewe wananihitaji. Sababu kuna mambo mawili, kwa sababu siku moja Jumamosi magazeti wakati huo ya mfanyakazi. Sasa Yanga unajua wakikuhitaji wanaanza maneno maneno.
Pembeni.
Yule wa kwetu yule, wa kwetu yule, unajua eh? Wakati huo mwenyewe wala hujaongea nao. Sasa ikatokea gazeti moja ya mfanyakazi, wakati huo mfanyakazi wakati huo James Nyende nakumbuka. Ndio alikuwa mhariri wa ile gazeti.
Alikuwa mhariri.
Alafu nani Yanga sana yule.
Wewe ulijuaje bwana?
Mimi namfahamu sasa, niende mimi namfahamu. Namfahamu kama ni Yanga.
Hivi ngoja nikuulize, unamjaji vipi mtu kwamba huyu Yanga huyu au Simba?
Si tunajuana?
Kwa sababu ya kile anachokifanya.
Amna, tunajuana.
Waje mimi nikikaga hapa watu wengi wanachagua, wengine wanasema huyu Simba, huyu Yanga.
Kuna wengine kuwagundua ni ngumu, lakini kuna wengine yani utawagundua tu, hawajifichi.
Aya, sawa. Baada ya James Nende, mmoja kati ya waandishi nguli wakati wa miaka ya 90 kuandika kwamba Kassongo anakwenda
Kassongo Athuman afuata nyayo za kakake. Kwa maana hiyo moja kwa moja mimi sina kwenda Yanga sasa. Umeelewa? Sasa pale kambini timu ya taifa
Sigara ya timu ya taifa. Kambi ilikuwa wapi? Salvation.
Salvation pale. Sasa Azim alikuwa anamtaka nani? Anamtaka Ali Maumba.
Very White.
Aje Simba. Sasa Ali Maumba, unajua mimi nimecheza naye. Mweza shooting wakati huo vijana nini timu ya wilaya tukachaguliwa wote ni. Tunajuana.
Muheza hata kwa Meja kwa Muheza pia kwa Meja.
Mwameja Tanga mjini.
Tanga mjini. Na Muheza pia I think ana historia na Muheza kwa Meja.
Labda awe anakuja tu.
Sema labda yeye alikuwa senior kwako.
Hakuna. Mweza Mwameja hajakaa. Mwameja hajakaa.
Okay, naweza kama nimechanganya. Kwa hiyo mlicheza naye Muheza Shooting Barry White.
Kwa hiyo sasa Azim baada ya kumtaka yule yule akamwambia mimi sitaki kucheza mpira Tanzania, mimi nataka kusafiri. Akamwambia kwenda wapi? Akamwambia nataka kwenda zangu Ulaya tu. Unaona? Na kweli yali muda mrefu yani mtu wa safari safari, alikuwa anapenda sana safari. Unajua watu wa Kitanga. Ni mimi tu sijui nilipotelea wapi.
Unajua wenyewe.
Sasa hizi na mimi ningeweza kujichanganya na wengine huko.
Hata blaza wako alikwenda naye nje, Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani.
Alikwenda yeye, alikwenda. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa najua yule bwana ni mtu wa safari safari nini. Kwa hiyo akamwambia Azim, bwana Mimi hapa nitakula hela yako tu. Mimi kama unaweza nisaidie tiketi tu niende zangu Ulaya. Lakini kucheza mpira Tanzania tena? Kaambia sasa.
Na Azim alikuwa anawasaidia watu. Unajua Azim wachezaji wengi wasaidia si kwa ajili ya mpira. Ana roho ya hivyo tu.
Binafsi tu ana roho, ana roho.
Kwa kweli kwa wasiomjua yule bwana ana roho nzuri sana.
Wasiomjua. Ana roho nzuri, lazima ana roho nzuri.
Umeona bwana.
Ana roho nzuri. Kiukweli ana roho nzuri. Kwa hiyo akaambia sasa nifanyie mpango nimpate Kassongo. Aya, Kassongo. Mimi mbona ndugu yangu yule utampata tu. Umeona bwana? Ali mimi akanifuata.
Bwana vipi?
Kaniita, akaniambia bwana vipi sasa iko usiku kama saa moja moja hivi. Vipi? Nikamwambia fresh. Bwana yeye pap kuna dili. Nikamwambia dili gani? Simba anakutaka bwana. Unaona? Sasa lile gazeti likali limemtia wasiwasi nani? Azim Dewji.
Azim.
Anamwambia nani Ali hivyo kwamba mbona lakini imeonekana kama anataka kwenda Yanga huyu. Unaona bwana? Ali akamwambia angekuwa anataka kwenda Yanga mimi ningejua, ngoja nimfuate.
Ndio.
Akanifuata Ali, kunifuata akaniita, akaniambia bwana kuna dili. Dili gani? Bwana watu wa Simba wanakutaka. Nikamwambia poa. Wewe vipi kwani? Sasa wakati huo unajua mtu kwa unaenda Simba au Yanga unakuwa na hofu kidogo. Si unajua eh?
Ndio.
Unaenda timu za magwiji. Si unajua? Lazima ujiandae kweli kweli.
Ni kweli.
Basi kuniambia vile nikawa kashtuka na nikawa na wasiwasi, nikamwambia kwani hali vipi? Kwani wewe unakataa kwenda Simba? Una nani unaning'ang'aniza mimi? Akaniambia hapana ndugu yangu usiache hela. Umeona bwana? Lakini hujasajili Yanga? Nikamwambia mimi sijasajili. Mbona ile gazeti limetoka vile? Nikamwambia bwana ametoa wao wenyewe tu. Lakini mimi sijaongea nao kitu chochote. Akaniambia sasa Azim unakuwa na wasiwasi. Akaniambia wewe wala sio na wasiwasi, kama anahitaji anipe mpunga. Umeona bwana? Nikahifadhi nyumbani aone sasa kama nimesajili au sijasajili. Basi kweli Azim naye akaniuliza, nikamwambia mimi sijasajili. Wewe twende tukakanushe. Nikamwambia mimi si nikukanusha. Kama wewe unanikubalia wewe nipe, lete nikusainie, alafu mwisho wa siku uangalie mimi niko timu gani. Kama nitakuwa nimedabu saini si nitafungiwa mimi?
Nitafungiwa mimi. Na hela yako tarudi.
Na ile lako tarudi.
Au ambao
Basi akakubali. Sasa Maumba naye akawa kamnani, kamwambia Azim Dewji, akamwambia Kassongo angesajili angeweza kunani, lakini hajasajili. Wewe mchukue tu, atakusaidia. Kwa ndo
Kwa alitoa ngapi? Alitoa ngapi?
hizo masuala ya hela bwana Bin Zuberi, hebu yaache bwana.
Si ya zamani lakini si historia tu mtu anayekudai leo.
Bwana wewe, bwana wewe.
Maana unajua hizi tunataka kuweka rekodi tu kwamba wakati ule watu walikuwa wanasajiliwa vipi na wakati ule wanasajiliwa vipi.
Unajua tukivitaja hivi.
Mbona sasa hivi
230,000 haya tumemaliza.
haiwezekani.
Wallahi nakwambia.
Amna, ilitoka 1.7 ulikula 1.5 cash.
Bin Jabiri nimefunga. Nimefunga. Mimi Muislamu.
Haiwezekani.
Niko kwenye saumu Sheikh.
Mwaka 91 Azim alikuwa anatoa mamilioni tena.
Nakwambiaje? Waliopata bahati sidhani hata kama kuna mtu alipata milioni miaka ile. Labda itaishia kwenye 800,000. Hakuna mtu alipata milioni.
Ulipata 230,000.
230,000 ndio naenda kuziweka nyumbani hizo. Namkabidhi babu bwana, niwekee hela zangu. 230,000
Wewe si umeingia na Masatu ile timu?
ndio nilipata. Masatu alinikuta.
Alikukuta.
Mimi baada ya kuingia pale alinikuta Mwameja mwenyewe kanikuta, Masatu, Masha. Yaani hao wote wale wa Mwanza wale walinikuta kuta.
Wewe uliingia mwaka 90, 91.
Mimi niliingia 90 kwenda 91.
Wewe uliingia 90 kwenda 91, ndio kipindi kile bado hela za mashindano zilikuwa hazijaanza.
Wakina Jojo kuja 92. Mimi nakumbuka sisi tuliingia pamoja na Magoso nadhani mwaka mmoja.
Magoso hamna amekukuta.
Tumeingia pamoja.
Magoso ameingia 91 92.
Kweli eh? Basi amenikuta.
Magoso amekuja ile Simba ambayo imecheza fainali na Yanga klabu bingwa ya Zanzibar, ndio ile ndio Simba yake ya kwanza na ambayo yeye alikwenda saka kiza na Marehemu Saidi akawa anaenda na hewani na nini.
Zanzibar. Aya basi alinikuta. Gari kubwa. Fikiri Magoso gari kubwa. Kweli alinikuta.
Sawa.
Kwa hiyo
Sawa. Umecheza cheza pale Simba Sports, kwanza kocha aliyekupokea Simba na kwenye alikuwa ni nani? Wa Kibadeni?
kocha wakati ule
Sio King.
alikuwepo King.
Kibadeni.
Alikuwepo Kingi, baadaye akamchukua na Madadi.
Adadi ndo alikuwa naye.
Wakawa wote sasa pale.
Sasa wakawa wote.
Kwa hiyo sasa Madadi alikuwa ananijua toka kitambo cha kule. Kwa hata hapa alipokuja Simba baadaye akataka kunichezesha tena midfield.
Kwa hiyo ile Simba inafungwa 3-1 na Yanga, magoli ya Kipese, Makumbi Juma na Sanifu ulikuwepo na ulicheza.
Nilikuwepo.
Sasa wale wafungaji goli tatu na nyinyi kwa damu changa wajanja. Alafu mnafungwa na wazee bwana, kina Makumbi Juma rafiki yangu, kina Salifu Moshacha.
Unajua. Unajua wewe kama unakumbuka nani mzee nani? Mzee nani huyu Kaduguda. Nakwambia Yanga hata akija wazee usiwadharau.
Kassongo Athuman Mgaya unanipa nao kabisa, Yanga akija hata wazee usiwadharau.
Ana mambo mengi.
Yanga hata kina vitoto usividharau.
Usidharau hata siku moja. Unatakiwa uheshimu kweli.
Aha.
Kwa hiyo mnacheza lakini matokeo hapo wenyewe mtajuta.
Sawa sawa. Na uliniambia beki uliyemkuta Simba wa kulia kwanza alikuwa ni Abu Mavumbi.
No.
Beki wa kulia mkuta nani?
Mimi nilimkuta pale nani namba kulia nani Rafael Paulo.
Rafael Paul. Ndio peke yake ulimkuta.
Kwa sababu alikuwepo Mavumbi alikuwa anacheza kama namba 3.
Mavumbi Omari hujamkuta wewe? Ah, okay.
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anachukua kama namba 3. Ila alikuwa anacheza mbavu zote. Ila huku mwenyewe ambaye nani ndio alikuwa anacheza tu mpaka nimemkuta mimi mpaka nikachukua nafasi yake ni RP.
RP. Na bila shaka uliingia moja kwa moja na umri kwa ushaenda RP na kasi ilipungua.
RP alafu alishachoka kucheza, unajua akacheza sana.
Alikuwa na mpira bila maslahi.
Yaani RP ninavyomuona
Yule alikuwa fundi mpaka mwisho.
ninavyomuona RP uchezaji wake na huyu nani Juma Shabani. Kujua utofautiani.
Juma Shabani huyu wa Yanga.
Huyu wa Yanga. Yaani ukimwangalia ni marehemu RP jinsi alivyokuwa anacheza, afu muangalie na huyu bwana, sionagi tofauti yani. Huwa namwangaliaga sana.
Ana spidi sana lakini ana uhakika wa mambo yake anayoyafanya.
Yaani hivyo hivyo jinsi ya uchezaji yani kama hataki hataki vile, lakini anakwenda. Ndio vile vile kama watu wanakumbuka vizuri zaidi.
Hapo umenikumbusha kitu. Aina fulani ya mabeki hivi.
Walikuwa wanafanana, yani wanafanana fanana uchezaji wao.
Na mara nyingi mabeki wa huwa wanaanzia kwenye midfield.
Sasa wale sio kati, wale kati bwana. Katikati 4 na 5.
Wanakuwa watu wa katikati ambao wanaletwa pembeni.
Wanaitwa pembeni.
Sawa. Umekiwasha pale. Nakumbuka mashindano ambayo kidogo alikupa jina, yalianza kukupa jina alikuwa ni yale ya Zanzibar mwaka 92. Yale mnaenda finali na Yanga.
Na Yanga.
Nakumbuka mlikuwa kundi B nyinyi kwenye yale mashindano. Mechi ya kwanza mlifunga Bata Bullet goli 1-0, mechi ya pili mkamfunga Jamhuri ya Pemba goli 2-0, ya tatu mkafunga Hilal ya Sudani goli 2-0.
Bata Bullet ya Malawi.
Yanga na wenyewe mkaenda nusu finali bila na Small Simba mkawafunga 1-0.
Ndio.
Yanga wakamtoa El Merreikh kwa penati.
El Merreikh,
Umeona bwana. Sasa mkakutana finali na Yanga.
Tukakutana na Yanga.
Lakini kilichonifurahisha mechi na El Merreikh, penati ya mwisho alipiga Shua Boy akaweka.
Alikosa.
Alifunga.
Alikosa.
Ngoja. Shua Boy mechi na El Merreikh alikosa, hakukosa, alifunga.
Ngoja nikukumbushe. Ile ile El Merreikh.
El Merreikh nusu finali alifunga yeye ya 5.
Nidhani unasema nani?
Sasa alifunga ya 5 yeye kwenye finali ya Simba na Yanga baada ya 1-1, penati ya 5 ya Yanga akaenda kupiga yeye wakati nyinyi mshakosa ya 4.
Ile ilikuwa 5.
Zile zilipigwa penati kibao mpaka mliisha.
Ngoja. Ngoja kwanza nikumbuke. Zile penalty nakumbuka zilienda sijui 8 sijui.
Zilikwenda mpaka waliisha watu wote, ilikuwa 9.
Sasa Shua Boy yule ndio alikuwa wa mwisho, sio ya 5.
Ngoja, kwa maana ya penati. Kwa maana ya penati watu walikwenda waliisha watu sijui.
Watu waliisha, wale watano waliisha. Wakaongezeka wengine. Kama si watatu basi wanne.
Watatu watatu
Kwa sababu ilifika mahali mpaka watu wakawa wanakataa sasa kwenda kupiga. Kila mtu Yanga alikataa nani?
wa Yanga ndo alikataa Joseph Lazaro.
Joseph Lazaro akavua viatu anataka kugombana kabisa, kila akakwambia kwenda kupiga.
Akamimi nifukuzeni timu lakini siende kupiga goalkeeper Mohamed.
Siende kupiga nakwambia wala chekesha.
Ndio akaenda Mwakalebela kupiga.
Sasa unajua Abu alipata lawama sana kwa sababu yeye ndio ilitakiwa ni akifunga hiyo penalty.
Amekiri ilikuwa penalti ya ushindi. Lakini kwa sababu alikosa huku Mwakalebela wakasahau.
Umeona? Wakaona wakasahau. Sasa kwa hiyo mzigo wa nani wa mavi katupiwa yeye.
Lakini Abu ndo aliinyima Yanga ubingwa. Sasa una kumbukumbu nzuri sana.
Unaona? Kwa hiyo hiyo mechi ile naikumbuka ile.
Sawa, mkawa mabingwa mwaka 93 mkaenda kutetea kombe Uganda la Afrika Mashariki. Mambo yakuwa mazuri kule, na kule pia mlipangwa kundi B, lakini bahati mbaya mlifungwa goli 2-0 na Express, mkaenda mkadraw 0-0 na Bata Bullet, mkaenda mkashinda mechi moja tu na Hilal goli 1-0, mkapata pointi wakatoa pointi wakagawa pointi 2-2.
Afrika Mashariki hayakuwa mazuri. Mechi moja.
Kwa mkapata pointi 3, mkawa mmezidiwa na Bata Bullet kwa na pointi 4, Express pointi 5.
Tumeziwa. Alafu timu ambayo watu walikuwa waidhani ni Yanga. Maana Yanga walienda kwa kuunga unga kweli.
Yanga wakaenda pale wakachukua ubingwa.
Na wakaenda kuchukua ubingwa.
Lakini wakachukua ubingwa.
Walienda kwa kuungaunga sana.
Wakarudi na kombe ambao nyinyi mlitelekeza kule.
Wamerudi na kombe.
Ambao nyinyi mlitelekeza.
Ndio nadhani wakapewa nani TV eh?
Ambao nyinyi kombe mlitelekeza.
Ndio mechi ile. Ah, hiyo hatukuitekeleza. Ndio ambayo mechi wamepata nani?
Kassongo. Wewe unajua kama Yanga alishindwa akapewa TV, nyinyi mlishinda mkapewa magari. Ndio nataka kuniambia story hiyo.
No.
Mpaka mwaka huo huo najua.
Yaani mimi ninachotaka kuambia ni kwamba ile mechi za kule Yanga alivyochukua nani, kwa sababu hakutegemea, ndio Gulamali akaamua kila mchezaji ampe TV.
Wala Kassongo Asmani huyu ana uchokozi. Anataka kusema kwamba mwaka 93 kuna story moja. Yanga walikwenda wakashinda kombe wakapewa TV. Lakini mwaka huo 93 Simba walikwenda finali wakachukua kombe wakapewa magari.
Ni kweli.
Sijui unaelewa kwamba unaelewa hapo kwamba Simba kuingia finali tu walipata magari. Yanga kombe wakapewa TV. Ndio anachotaka kusema Kassongo.
Ujue umesikia nani? Bin Zuberi, wewe utataka kuletea malawama na watu. Watanichukia. Yaani maana yangu ni nini? Kwamba kipindi kile ambao Yanga hawakuwa vizuri sana kifedha, sawa? Simba angalau walikuwa na wazuri kifedha, sio? Na mpaka Yanga alivyotoka hapa kwenda kule Uganda, walienda kwa kuungaunga, kwa usafiri.
Walikuwa na mele mizigo ya MV Bukoba.
Walienda kwa kuungaunga, ushanielewa? Sasa watu wengi, matarajio watu wengi wakajua kabisa Simba itafanya vizuri kule.
Tafanya vizuri mimi na ndege, Azim Dewji hela nje nje.
Unanielewa? Kumbe ikawa sivyo ndivyo. Gulamali akajitokeza akawaahidi wale wachezaji kwamba mkishinda, mkichukua kombe nitakupeni zawadi. Hakuitaja zawadi gani.
Sawa, sasa tuende kwenye mashindano haya ambao nyinyi mlikwenda kafika fainali na kupewa zawadi za gari. Mechi ya kwanza na Ferroviario mkaitoa, raundi ya pili mkaitoa Manzini Wanderers, raundi ya tatu mkaitoa El Harrach Algeria, semifinal Atletico Sports Avakao, fainali na Stella ndo mlitoa draw kule mkafungwa hapa, sivyo?
Ndio.
Kwa ujumla mashindano haya baada ya nyinyi kuwa na mwanzo usioridhisha, tukianzia Uganda, mlichaji vipi mpaka mkawa wa moto kwenye CAF Cup?
Ujue mechi hizi kama mechi wakati ule kweli, wakati tunaanza kucheza watu walikuwa wanaingia na hofu hofu nini, ushaona. Sasa kadri zile mechi tunavyozicheza tunapata akili nyingine, unaona eh? Halafu kwamba tulikuwa tunakaa tunajiuliza, bwana kwani wenzetu wamewezaje? Sisi tunashindwaje? Ndio kile kilikuwa kinatupa sana moyo kwamba bwana haiwezekani, wana mikono miwili, wana miguu miwili, macho mawili, na kuwaje watushinde
Sawa sawa. So, tuende moja kwa moja kwenye mechi ya namna ambavyo mlikata tiketi ya kwenda fainali, lakini kuna mechi moja kabla ya kucheza mlikwenda kwa kambi Nice, mji wa Nice Ufaransa, mji mmoja mzuri sana, mlikaa takriban wiki moja kule.
finali. Ndio
Ni mechi gani ambayo
mechi tulikuwa kutoka hapo tunaenda kucheza nani?
na Algeria, El Harrach Algeria.
LRH.
Aha, USM El Harrach.
Kwa tulivyotoka pale USM LRH.
Sawa. Kule Ufaransa mlipata mazoezi kwenye viwanja vizuri mno na nini na nini. Kwa ujumla mlikaa katika mazingira gani kule na maisha yalikuwa Ufaransa?
Maisha yalikuwa mazuri kwa kweli, kwa sababu tulikaa hoteli nzuri, tunakula vizuri, viwanja vya mazoezi wakati huo sisi bado hatujazijua hata nyasi bandia. Tanzania si ilikuwa hakuna viwanja vyetu, unajua vya taifa vilivyokuwa vile. Ni vibovu, vinaumiza, yani kuangalia humu, pia kukuonyesha humu ama Mbalanga kiwanja kile sikisahau. Kilitutesa sana. Kwa hiyo sasa tulipofika kule nani Nice kule kuna uwanja wa nani wa nyasi bandia. Unajua viwanja vya wenzetu vilivyo. Utakuta kimezungushiwa nini?
Nyavu segege ndefu Nacheza kule ndani kama viwanja vyetu vya kombe la mwezi mtukufu enzi zile.
Sasa Sasa sisi tukawa tuna train pale. Bahati nzuri ni kwamba tuliletewa na mwalimu wa kizungu pale ambaye anatupa mazoezi. Sasa kwanza kile kiwanja havitakiwi ucheze na studies ndefu. Inatakiwa vile vichuchu vidogo vidogo vingi vingi vile. Unanielewa? Kwa ajili ya miguu kuumia umia humu na visigino hivi. Sasa kwa sababu sisi hatujui, sisi tunaona kiwanja kizuri tunataka kucheza dakika 90. Mzungu anambia hapo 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 hapo. No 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 no. Hamna kucheza hapa. Yaani huu uwanja ni wa ufundi tu. Piga hapa, rudisha pale, peleka kule basi. Nimetiwa pasi, piga shuti. Ndio hivyo. Unaona? Kwa hiyo alitusaidia. Alitusaidia. Na tuliiva kweli.
Ndio.
Tuliiva kimazoezi, tuliiva.
Matokeo yake mkaenda kule mkafunga goli 2 bila ugenini pamoja na fitna zote. Sawa.
Viwanja walitunyima.
Finali, nusu finali mnawatoa Aviakao 3-1 jumla, au sio bwana? Finali na Stella Abidjan. Mli draw away mkaja mkafungwa nyumbani.
Ndio.
Amazing.
Nini kilitokea mkapata matokeo yenye kutamanisha ugenini mkafungwa nyumbani?
Bana, unajua mpira Mahmudu ulivyo. Ndio maana nakwambia kwamba kama utakumbuka siku ile nilikwambia, ile siku tulikutana ile wiki iliyokwisha ile. Nilikwambia hakuna mechi ngumu kama za nyumbani.
Ndio.
Na hakuna mechi rahisi kama za away.
Ugenini.
Lakini kwa sababu mtu nikiongea hivi utaona kama au muongo. Ila ukicheza ndio National team, ushaona ya kwetu ili kamba.
Na ulichokisema sikio ndio kwenda kutokea kwa national team. Mechi ya away ilikuwa nzuri, ya nyumbani kwa ngumu na tukapoteza.
Yaani kama umecheza mpira mechi hizo umecheza za away na home, utazielewa ugumu wake uko wapi na wepesi wake uko wapi. Lakini kama hujacheza, hujashiriki kucheza kabisa kwenye mechi kama hizo, utaona mimi ninachoongea cha uongo.
Hebu wasaidie watu ambao hawajacheza mpira kwamba ugumu wa mechi za nyumbani ni nini?
Ugumu wa mechi za nyumbani, yani kile kitendo cha kucheza hapa nyumbani, kelele, Mahmudu ananiona, yani unawaza mambo mengi kichwani, tufanye vizuri, tunatakiwa tushinde ili tufanye hivi, unanielewa?
Hisia zile, okay, Watanzania wanachotaka tupigane na nini.
Kwa hiyo mechi inakuwa yani ni ngumu always, yani mnajijaza mambo mengi kichwani, kwa hiyo mnakuwa wazito wa kila kitu, unaona? Kwa hiyo yani kabla hujazuia mpira una mawazo, niwahi kuzuia ili nikaweze kufunga ili tuwafurahishe wapenzi, unajua ahadi.
Na ahadi pia na zenyewe hizo mtapewa sijui kia mkiwa mabingwa.
Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi sana, unacheza huku ukiwa na mawazo, umeona eh? Kwa hiyo sasa zile mechi ndio zinakuwa ngumu, lakini ukicheza away unasema kabisa huku bwana, refa sio wangu, uwanja sio wangu, mpenzi sio wangu, yani sina chochote pale mimi kama mkiwa kama yatima, unaona.
Hapa mimi kama yatima.
Kwa hiyo mnaweza kujikuta nyinyi mkao mko huru sana kucheza mnavyotaka kulikoni wale ambao ndio wako nyumbani pale.
Sawa, timu iliahidiwa watapata kia kila mtu mkiwa mabingwa, lakini bahati mbaya mkakosa ubingwa. Je, baada ya hapo ilikuwaje? Mlipata kifuta jasho chochote?
Si ndio zile gari ndogo bwana.
Gari aina gani?
Zile nani? Corolla.
Corolla.
Lakini zile Corolla zina historia ndefu. Sema tuache tu, tulipata Corolla basi.
Wewe ulipata pia?
Na mimi nilipata. Sasa rafiki yangu, yani kutumika kote kule, kuumia miguu kote mpaka finali nikose hata gari. Utakuwa hujanitendea haki.
Ingawa wengine ziliibiwa, wengine mlihonga wengine mlihonga tu watu, mlipigwa limbwata mkawaachia watu wakae nazo pesa nazo.
Zile gari zilikuwa na nuksi zile. Nakwambiaje haya? Zile gari bwana, kazi zilikuwa na nuksi.
Wewe yako ilikwenda wapi?
Ile gari yangu mimi siku hiyo
Ile ya marehemu Kibode ndio iliibiwa, afu akaipata lakini.
ya Kibode iliibiwa, akaipata. Ya Kimti ikaja kuibiwa moja kwa moja. Kipese kenda kuingia nyuma ya lori mwenyewe. Ya kwangu mimi kuna sehemu nilipaki. Tumekaa kama vile inaungua moto. Waya zimepiga shoti. Hatupo hapo hata kwenye gari. Sasa nikasema hizi gari zina matatizo gani? Lakini ndio hizo zilikuwa hivyo.
Lakini Malota ndio imempa msingi wa biashara yake ya taxi, biashara yake maarufu.
Wengine walikuwa na bahati.
Kina Edo nafikiri gari Mwameja ndo gari ambayo ilimwanzishia msingi wake wa maisha yake sasa hivi ya biashara za transportation.
Wengine walikuwa na bahati. Lakini za kwetu sisi zilikuwa na bahati mbaya sana. Sijajua kama ndio ulimwanzishia msingi au alikuwa na hela mwenyewe, siwezi kujua.
Asimkuwa mnacheza timu moja.
Unajua kwa mfano, yani Mahmudu hata kama mnacheza timu moja, lakini kila mtu na kipawa chake, sio?
Watu zile nikitoka hapa nitakwenda kumpigia kila mchezaji alipata ile gari, nitampigia Deo. Deo mkuu, gari yako iko wapi? Magoso yake iko wapi? Bia Magoso, ya bia Magoso.
Magoso, Magoso si yuko wapi hapa?
Kuna hoja kuna watu walizipata kwa Mbinde kwanza, baadaye miongoni wao ni Magoso. Alafu ya nani ya Aswile.
Baba Kuyo. Ya nakumbuka Feruzi Teru yeye nini alichukua hela zake, sio yule jamaa jasiri.
Ii, hatari sana. Alifanya?
Kumbe alikuwa na safari ya kwenda zake nje. Alikuja pale na basikeli kwa Azim Dewji pale. Ya hakuna alichotaka, na mimi nimefuata tu hela zangu na basikeli. Kapewa hela zake katikia kwenye kibegi na kibasikeli chake kakatiza Jangwani. Baada ya wiki mbili tatu hatumuoni, tunasikia nani kishaondoka. Kaambia kumbe yule alikuwa mtu wa safari.
Wewe hauna damu ya ndugu zako wewe. Wewe damu ya ndugu zako huna.
Damu?
Damu ya ndugu zako wa Kongo wa Kongo.
Hapana, unajua ngoja
Wewe si blonde blonde Mkongo Feruzi Telu yule pele.
Feruzi. Unajua kuna kipindi inakuja ile nani ya kutaka kuondoka, ushanielewa eh? Afu baadaye unajikuta kama unanyuti.
Tatizo wewe ulianza kupata watoto mapema wengi Bongo, majukumu yalikuzuia.
Amna, mimi sina watoto wengi.
Majukumu.
Amna, sina watoto wengi mimi.
Ukishakuwa na watoto Bongo bwana, unajua kuna opportunities zinakuja wakati mwingine unakuja sema sasa wanawake unawaacha watoto na mama yao peke yao huku uende ukahangaike na maisha huko nje unawaza, si ndio?
Amna. Mimi na watoto wawili tu. Kipindi kile ilikuwa si bado nina akili ya ujana ujana, ningeweza kwenda. Kama hivi umri huu tena ingekuwa tabu, eh?
Wewe ulikuwa jembe Ulaya. Ulikuwa jembe Ulaya huko nje ya uwanja.
Kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kusafiri kwa sababu
Kassongo. Sasa Kassongo, Tumepita vitu vingi, tumeona uchezaji wako pale Simba na kote ulikopita. Nataka tuende kwenye maeneo kadha wa kadha kabla tujamaliza kipindi chetu. Ulikuwa tunasimulia mechi moja na wakati ukiwa Simba dhidi ya RTC Kagera ambayo ilipigwa kule Kagera. Ile mechi ilikuwa ni ya Simba washindi wa mabingwa, si ndio? Ilikuwa mwaka 93. Na Yanga sijui kwa na Mirambo sijui na wenyewe washindi wa mabingwa.
Ndio.
Lakini nyinyi kule mlienda mkafungwa kule.
Kafungwa goli moja.
Kwa kuna ahadi sijui hajabilishika mkono, sijui nikishinda nitanyoa kipara, sijui nini.
Ile ya kunyoa kipara ilikuwa ni ya nani?
Ilikuwa ilitangulia
Ni ya Yanga ile. Ilikuwa mechi ya Yanga na Simba ile.
Sawa sawa. Kule ndo
Ile ya kule tuliahidiwa tu lazima tushinde tupate hela angalau. Si kila mtu shilingi 15,000 15 nadhani.
Na kuna kamati kamati ziliingia ingia kule nini, mipango ikawa imeenda sawa, lakini mwisho wa siku mkaenda watu wakaenda kudai chai wao, ikabidi wengine mkamate mweke ndani.
Sijajua. Tulikamata tukawekwa ndani.
Wangapi?
Tulikuwa mimi, marehemu Kibode, Chumila, marehemu Chumila,
George ya kuhusika kweli?
Masatu.
Sasa kwa captain wa timu na hiyo mechi.
Ngoja ndio nataka nikumbuke kama Masatu naye walimweka ndani. Maana tuliwekwa kama 7 hivi. Watu kama 7 hivi.
Na RPC RPC anaogopa.
Sasa yule RPC kipindi kile anajuana na Kingi.
Kibadeni.
Kingi akamfuata, bwana kuna vijana wangu wamesaka akamkuta kwenye maulevi. Akasema wacha akae ndani kwanza kwa usalama wao.
Kwa usalama wake akae ndani kwanza.
Wacha akae ndani kwa usalama wao.
Sasa hiki kinachoniuliza ni kwamba nyinyi ndo, yani baada ya mechi kuisha pale mmefungwa, nyinyi ndo mlianza kwenda kambini kwa RTC Kagera kwenda kuwafanyia fujo.
Bwana
Hii story tuweke vizuri kama mlikwenda kuwafanyia fujo kwa sababu amewafunga, si ndio?
we.
Kwa hiyo zile fujo ndo mkaja mkakamatwa.
Hii nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana. Hebu tuyaache haya.
Ya nyuma pazia wewe yaache. Tuseme tu kama nyinyi mlikwenda kuwafanyia fujo baada ya mechi.
Tulionekana kama tumefuata, ila sisi tulikuwa tumefuata rafiki zetu wakina Kaabuka.
Amazing.
Umenielewa? Tulikuwa tumefuata rafiki zetu wakina Kaabuka. Sasa tulipofika kule wao walivyotuona akaanza kukimbia. Unaona? Sasa unajua Bukoba kulivyo.
Sawa. Twende kwenye bato yako wewe na Edibily Lunyamila, hasa ilikuwa inachagizwa na nini?
Unajua kwa sababu Lunyamila alivyokuja pale Yanga akawa na nyota sana na ile timu. Ushanielewa? Na Yanga walikuwa wanamkubali sana. Kwamba ni chachu ya ushindi wa timu ya nani ya Yanga ni Lunyamila. Umenielewa? Kwa hiyo ukiweza kumdhibiti Lunyamila ina maana
Umeidhibiti Yanga.
umeidhibiti Yanga. Umenielewa eh? Na wapenzi wake lazima ukimdhibiti yeye wanakuchukia. Umenielewa? Kwa hiyo wao wanachotaka ni afanye kila anachotaka. Sawa sawa na sasa hivi yani Mayele, ukimdhibiti sana Mayele unajua lazima watakuchukia tu wa Yanga. Umenielewa? Ndio ilivyokuwa kwa Edi.
Sawa sawa. Muda unakimbia kimbia Kassongo, kwa haraka haraka hapa tujaribu kuangalia picha.
Ndio.
Tumalize hapo. Haya, picha namba 1 hiyo imewekwa. Hilo nini hiyo?
Kombe hilo.
Kombe la nini? Tuambie basi, tupe maelezo ya kutosha.
Kombe la wakati ule inaitwa CAF.
Ndio fainali uwanja wa Uhuru, wakati wetu uwanja wa Taifa.
Ndio finali Uwanja wa Uhuru. Taifa ndio.
Ndio mlipigwa na Stella Abidjan goli 2-2.
Tulifungwa, sio tulipigwa, tulifungwa.
Mlifungwa sawa. Twende nyingine. Hii ndo fainali.
Hiyo finali. Ndio finali yenyewe sasa.
Captain Meja. Lakini kuna George Magere hapo. George anataka mechi.
Huyo kitasa wa shughuli
Alafu mwenyewe Kassongo Athuman Mgaya jezi yake namba 10.
Namba 10.
Beki alikuwa anavaa jezi namba 10. Na yule Spider Male.
Sasa unajua hiyo namba hiyo nimeanza kuvaa toka niko nacheza midfield hii.
Alafu 9 10.
Umenielewa?
Alafu pale Edo ndo kavaa namba 6. Namba 6 namba 5 Edward.
Namba 6 alikuwa anavaaga mwenyewe nani marehemu Leni.
Marehemu Leni. Okay.
Sikosei ndio namba 6 anakuwa anavaa.
Lakini sasa hapo
Leni si hapo?
Leni ndio, lakini hiyo kama mtu wa nyuma yake.
Namba 5.
Namba 6 kwa namba Marehemu Leni mwenyewe. Dai bwana huyo mtu bwana Theophila Bega bwana. Sawa. Tena nyingine.
Hii mechi si nani itakuwa nani Zanzibar.
Zanzibar eh? Namuona Magoso bado mdogo mdogo hapo, wa moto wa moto, watu wanaitaka mechi hapo.
Mechi zile za nani?
Rest in peace bwana Idi Kibode.
Si mechi na nani hata sikumbuki.
Rest in peace Theophila Bega. Kassongo bwana hajaanza kusokota nywele hapo. Huyo Kassongo hapo ni mtoto wa Kitanga. Hapo bado mtoto wa Kitanga hapo.
Hapo kijana dini imenikaa hapo.
Tena nyingine.
Hapo mtu kapinduka na wewe hapo.
Ah, we muulize mwenyewe.
Ah, wewe. Auliza wapi?
Nani Chinga? Tena leo nilimpigia simu, muulize.
Kopa bundi.
Kwa Mundi.
Haya, twende nyingine. Hapo Simba Sports bwana Hussein Amani Masha Mabidifidi hapo kwenye dimba lao hapo. Sawa bwana. Bwana watu bwana.
Hapo kuna bokipe.
Sasa miguu ya Madhaleni umeona jinsi ilivyokuwa, umeona ilikuwa inakutana juu huku, lakini bwana kwa kutoa pasi bwana hiyo bwana.
Papasi hiyo. Inakutana hivi katikati, imeingia kati. Ilikuwa imeingia kati.
Bwana watu walikuwa wanaitwa mfano sana miguu yake. Kassongo, we nenda mpira ubaki ama we baki mpira uende.
Huyo cha uoga. Huyo cha uoga.
Kauma meno Edibiru hapo.
Huyo naye alikuwa nani?
Sema mechi mlipigwa goli 2-1.
Hata sikumbuki ilikuwaje mechi.
Mlipigwa 2-1.
Mechi?
Alipiga magoli afunga Marehemu Saidi. Asisi za Mogera.
Kweli eh?
Alafu Mogera alitoa kwa Twa, alikuwa anapita kwa Twa magoli yote.
Unajua kwa sababu nishakumbuka. Ilikuwa ni goli moja.
Lazima goli zote mbili kaasisi, zote kaasisi Mogera.
Ni moja. Umesikia, ngoja nikwambie, ni moja. Ndio hilo kasababisha Mogera. Ni moja ambalo yani siku hiyo kesho yake yale jamaa yetu tumefungwa, watuambia tufuate hela yetu nani klabu pale. Unanielewa? Sasa matatizo yalitokea kwa nani Twa. Kama unakumbuka. Unajua mzee Moga ni mjanja sana. Alichokuwa anamfanyia Twa si rafiki yake. Unajua wewe bonge la beki. Mimi nakukubali sana. Anamuongelesha vile ukija mpira anampita.
Tena nyingine hapo bwana, picha ya Isa Athmani bwana Mgaya bwana marehemu bwana, yuko na mdogo wake Kassongo Athuman Mgaya.
Umeelewa?
Bonge la picha hili bwana, one of the historical picha, ndugu waliocheza mpira wa kiwango cha juu katika dabi Simba na Yanga.
Sana sana. Sana tena. Acha kabisa. Huyu jamaa alikuwa anaweza mpira.
Picha tamu sana. Hebu bwana, hebu izoom kwenye screen afu sisi tuondoe kabisa watu waione hii picha, iwe wenye kucapture waicapture. Bwana, hao na waona ni ndugu wawili, Isa Athmani Mgaya kulia marehemu alikuwa Yanga, na kushoto ni Kassongo Athuman Mgaya alikuwa anacheza Simba. Hii ni mwaka 1993. Ni katika mchezo huu Isa Athmani alitaka kupigana na mchezaji mwenzake wa Yanga marehemu Salum Kabunda Ninja, kwa sababu Kabunda alimchezea mchezaji wa timu pinzani Kassongo Athmani rafu.
Na hizi nadhani ndio alikuwa anarudi kutoka Arabuni nadhani katika hizi mechi.
Alitoka Warabuni. Safi sana. Twende nyingine haraka haraka tumalize, muda umekwenda. Sio rafiki. Simba Sports mwaka 1993 tayari ndo yupo huyu bwana 93 aliingia Simba Godina Swile Mulimba askari ya Baba Subi. Twende nyingine.
Hii Zanzibar.
Zanzibar hiyo. Peta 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 vikosi hivyo. Peta peta Simba Sports, Simba Sports. Chuma hicho kwenye kamba.
Sio goli nje.
Bwana mpira uko kwenye kamba bwana.
Hapo Mohamed akaucheza huyu.
Haya bwana, sawa. Twende nyingine.
Huyu Toa Midu.
Fahamidu afu ipa mwingine magoli nani Mustafa Oza.
Nani? Hoza.
Oza. Hapo ndo mtu kadaka mpira umeuona hapo kabisa. Cheki ukuta wa Yanga watu wamejaa wote kwenye goli lao huko, kila mtu yuko.
Afu alikuwa nani? Rifat au nani?
Huyo bwana huyo Nemesi.
Au nani huyu nani?
Sio, Nemesi kwa shaondoka.
Nani bwana alikuwa nani huyu? Nani huyu?
Nyarusi.
Sio Nyarusi.
Nani? Mimi simuoni vizuri ndo. Huyo ni mwaka 95 hii. Goli Mashoto.
Ndio. Kambi. Sio kambi, sao kambi.
Saukambi? Saukambi Yanga hii hayupo.
Alikuwa akishaondoka.
Hayupo hii mwaka 95 ile Yanga Black Star ndo hii hapa.
Huyu nani?
Salvatore Edward huyu hapa.
Salvatore.
Hii Yanga hii. Wewe hii Simba hii Simba hii, hii Simba ya baadaye mwaka 95 ya Popadiki.
Hakuwepo nani? Alikuwa ashaondoka.
Popadiki wale msahau hayupo kabisa, Shaudi Reli.
Na kipindi kile alikuwa kipa nani? Nemes. Nemes alikuwa Simba.
Walikuwa magolikipa kwa Pole Nyarusi yule. Sawa eh?
Basi atakuwa Nyarusi.
Na Joshua Kilale.
Kilale.
Ndio kwa magolikipa wa Yanga.
Na yuko wapi Joshua Kilale sijui siku hizi?
Alafu kuna kipa mmoja kwa Mlundi naye yule alikuja na kina Nonda, alikuwa anaitwa Sadiki Kalokola.
Ndio. Kalokola.
Mwenyewe alikuwa na Daka Kalokola alafu na Godwin Mashoto watoto wa Yanga Yoso.
Ndio Yanga hii.
Naambiaje mimi mpira huu bwana, huu ndio mpira wangu.
Kweli.
Mimi mambo huku sawa.
Una kumbukumbu nzuri.
Tena nyingine. Manchester United ya Tanzania hiyo bwana. Man United ni mashetani wekundu wa Tanzania.
Tulikuwa tunabarikiwa kuvaa jezi nzuri, lakini sasa ndio za watu. Majina ya watu.
Twende nyingine. Afu hizi shapu. Maniu wa Bongo hao, Maniu. Super Doll hiyo bwana. Super Doll kama hajakuwa na Mtibu wakati huo Fireli, Inter Milani, yaani Simba.
Unajua Super Dolls alikuwa nani ana nani naye alikuwa anasaidia saidia Simba.
Simba. Nasoro. Sana Simba sana.
Hapa ndio niko na dread sasa.
Hapo ndo mtoto wa Dar es Salaam.
Vile vile mtoto wa Kitanga.
Hapo si mtu wa Kitanga hapo bwana. Hapo sio wa Kitanga.
Kitanga hiyo. Hamna wa Kitanga hivyo.
Hapo.
Watu wa Tanga si unajua watu wa safari. Haya hapo imekaa kisafari safari hapo.
Ah, tuende nyingine. Simkia usafiri. Peta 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 peta. Hiyo mwaka 91, 92 hiyo.
Ina Zanzibar naye.
Sasa hiyo 91 umeona hafifu huyo.
Hassan Hafifu. Mechi hii tumecheza nani unajua nikukumbushe sasa. Mechi hii tumecheza na Small Simba. Mechi hii mimi nimecheza namba 8. Sasa unaona eh? Namba 2 alicheza huyu. Umenielewa?
Pembe.
Twa. Nani Abu Omari.
Abu Omari.
Twa yuko wapi? Twa Noriega yule kule kacheza namba 3.
Twa. Kisha iondoa huyu naye.
Kashaiondoa.
Irudishe ile, atupa story, kuna story ya kutupa hapo. Rudishe ile. Ona Twamidu huyu hapa Afu mbona mlikuwa wanene sana hivi mka
Twa yule kacheza namba 3, umeelewa? Na bwana mazoezi. Namba 4 kacheza Magoso.
Magoso, sentafu
No. Namba 4 kacheza
namba 6 Idi kuna unajua Ramadhani Leni yupo hapa.
Idi Selemani kacheza namba 6.
Ramadhani kama muona sema.
Huyo kacheza namba 5.
Namba 5 na Magoso.
Magoso alicheza namba 5 mechi hiyo.
4 Idi.
4 Idi.
5 Marehemu Leni.
6 Maremleni. 5 yule nani Magoso. Umeelewa? Alafu namba 8 nilicheza mimi.
Wewe.
Namba 9 kacheza Marehemu Gebo. Namba 10 Masha.
10 Masha.
Umeelewa?
11 kuna Bakari Idi yule pale.
11 Marehemu Machela. Bakari Idi alicheza kulia.
Kulia. Kushoto namba 7.
Kama namba 7. Namba 7
11 Marehemu
Marehemu nani Chumi, nani Machela. Ndio kafunga goli zote mbili na zote nimeassist mimi mwenyewe.
Machela. Sawa.
Nakumbuka sana mechi hii.
Huyo ni Machela. Kwa kuna Joseph Machela na Ali Machela. Huyu ni Ali Machela.
Ali Machela huyo.
Joseph Machela alicheza Dar es Salaam Yanga Afrika.
Alicheza.
Sawa sawa. Haya. Twende nyingine. Twende nyingine. Twende nyingine. Tumemaliza.
Tumemaliza.
Kassongo Athuman Mgaya tulikuwa nawe juma lililopita na tumekuwa nawe tena juma hili. Tunakushukuru kwa ushirikiano wako.
Sasa.
Hii ni mwezi wa 4 huu. Katikati ya mwezi huu kuna Simba na Yanga inapigwa, na Simba ni mwenyeji wa hiyo mechi tarehe 16.
Ndio. Simba na Yanga ndio.
Umeiona Yanga trend yake, umeiona na Simba. Simba juzi tu wamecheza hapo kwenye mechi yao ya mwisho ya kundi C, ligi ya mabingwa matokeo ndo kama unavyoyasikia, na Yanga na wenyewe leo wanacheza. Kwa jinsi zinavyokwenda timu hizi, fanya utabiri wako bila kuweka ushabiki wako wa Simba hapo.
Ushabiki.
Unafikiri timu ya Braza ama timu yako itashinda tarehe 16?
Bwana unajua hizi mechi za nani za Simba na Yanga?
Bwana, mimi naitwa Mahmoud Bin Zubeir na hii show ya Sports AM ilikuwa na Kassongo Athuman Mgaya katika awamu hii ya kwanza, na kwenda break kidogo, baadaye nikirudi nitakuwa na mgeni mwingine kwenye awamu nyingine ya Sports AM. Tunakwenda kuhamia kwenye masumbwi. Sasa nikwambie tu bakia hapo, mambo bado ni moto moto kwenye kipindi.